TV Updates.
Abiria waliopata bahati ya kihistoria ya kusafiri kwa mara ya kwanza na meli ya MV New Mwanza wametoa maoni yao kuhusiana na meli hiyo.
Kwanza tumeenjoy, meli ni kubwa, meli ni nzuri.
It's the first time being in Bukoba. It was very nice, very nice boats. Nice, very fresh, very, very new.
It was very good. I really recommend it.
Aha, oh, my name is Marcus. I went with the boat, first time, and it's my first time in Tanzania. It was amazing.
Kwa kweli I thought I was in Norway. Yani nilifikiri niko Norway, kumbe niko kwenye ziwa Victoria. Kwa sababu mara nyingi nilikuwa napanda hizi meli za Cinderella ukiwa Sweden, lakini kwa kweli standard international. Kuna vitu vidogo vidogo vinaweza kuboreshwa, lakini so far so good. Napongeza sana kampuni ya TASHICO.
Nachoweza kusema tu kwamba sasa hivi TASHICO imeshika maziwa yote haya yaliyopo maziwa makuu katika Tanzania. Niweze kusema tu kwamba Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki TASHICO.
Nimefurahi, nzuri, nimeenjoy actually.
Chombo kizuri kwa kweli. Chombo kizuri, labda sijui kwa vile tulizoelea vile vyombo, chombo cha zamani kilichokuwa kinatupeleka kwamba kuna maeneo ya kutembea kidogo na kupunga upepo kidogo kwa nje. Hii naona haina, sio modeli hii. Sasa ingefaa kwa masafa mafupi, lakini hakuna tatizo, kizuri kwa ndani mle. Hata huduma nzuri kwa kweli, wamejitahidi.
Eric Benedict Hamis ni mkurugenzi mtendaji TASHICO.
Tulikuja kabla Bukoba, lakini hatukuja na abiria. Safari hii ndio ya kwanza ambayo meli hii imebeba abiria kutoka Mwanza kuja Bukoba, na tutategemea sasa tuende na hali hii ya kukitunza chombo chetu. Nimepita haraka haraka kukagua, hakuna uharibifu wote uliofanywa. Chombo kiko sawa, na naomba hii hali sasa iendelezwe. Hichi ni chombo chetu, tumejengewa na serikali kwa fedha nyingi, ninasema kila siku takriban bilioni 120. Ni lazima tukitunze ili angalau turudishe fadhila kwa serikali. Lakini kama tunavyosema kitainua uchumi wa mikoa hii.
Pamoja na abiria, lakini wadhibiti ubora kwa maana ya shirika la uwakala wa meli TASAC nao walikuwepo kuhakikisha wanabaini kama kuna changamoto yoyote.
Sisi kama TASAC tumejiridhisha na tutaendelea kuifuatilia meli hii kwa ukaribu sana, na sasa hivi tunaenda kurecommend kwa sababu safari hii ya pili tulikuwa tumetoa kibali cha kutoa kupakia abiria nusu. Meli hii imekuja na abiria wakiwa 414 na uzito wa tani 78.6, lakini meli hii ina uwezo wa kubeba abiria 1200, lakini ina uwezo kubeba pia tani 400. Hivyo basi sasa hivi tunaenda kuwapa kibali cha kuwaruhusu waweze kufanya operation ambapo watabeba abiria wao 1200, lakini vile vile pia waweze kupakia mzigo wa 400. Meli ni ya kwetu, tuilinde. Meli imefungwa na mifumo ya kisasa kabisa. Ina vyoo vya kisasa kama vile vya kwenye ndege vinatumia vacuum. Hivyo basi tujilinde katika kutupa vitu vyooni, zaidi ya tishu au toilet paper, usitupe kitu kingine ndani ya vyoo.
MV New Mwanza iliondoka Oktoba 7 saa 4 usiku na kufika Bukoba asubuhi ya saa 1 kisha kurudi Mwanza Oktoba 9 saa 2 asubuhi. Hii ni habari kubwa kwa jamii, hususan wanakanda ya Ziwa, kutokana na ongezeko hili la chombo cha usafiri wa maji kwa njia ya meli. Umuhimu wake unatokana na kwamba safari kati ya Mwanza na Bukoba kwa njia ya meli ulikuwa ukitegemea meli moja tu, New Victoria. Nikiripoti kutoka hapa bandari ya Mwanza Kusini, mimi ni Edmond Rutajama na hii ni Meli TV ya kampuni ya meli Tanzania, TASHICO.